Nilitoka nyumbani nikaelekea kijiji naitwa Mateteni. Nikawa naenda kijijini tu kupeleka simu yangu chaji. Nilipofika nikakutana na mtu anaitwa Ndangena. Akaniambiaje twende tukalete ng'ombe ambazo zilikamatwa bondeni. Kuzileta Tindiga. Tumeweza kuzikuta, wakatukabidhi ng'ombe pale Tindiga, tukawasaga, tulikuwa watatu. Tulipoenda tukaenda mpaka maeneo fulani kwenye matete matete tu, tukakutana nao wale watu wale. Ni jamii ya Kisukuma. Walipotukuta pale wakaanza kutukimbiza. Baada ya kutukimbiza, wenzangu wenyewe wakaelekea kama kijijini Tindiga. Mimi nikaelekea kwengine, wakanikimbiza mpaka wakanikuta. Ndio wakaanza kunishambulia na sime na fimbo, wakanipiga. Ila ni watoto wadogo. Sijaelewa chanzo chake ni nini. Sijaelewa kabisa kwa sababu hatujawahi kugombana sisi na watoto wadogo.
Labda baada hapo ulipataje kujiokoa?
Sijapata kujiokoa kwa sababu nilikuwa ni watu wengi. Kwa kujiokoa nimeshindwa.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni majira saa 9.
Mchana. Sasa ukaja kupatikana vipi na ndugu zako?
Nilikuja kupatikana kuna watu walinipiga kwenye sehemu moja ambayo alikuwa hakuna njia. Nikajaribu kutembea tembea hivyo hivyo mpaka karibu na njiani. Kufika karibu na njiani, kila watu wanakuja nikawapa msaada, kila nikiomba msaada watu wengine wananikimbia. Ndio mwisho siku akaja mama mmoja akanipa msaada, akaniambia ngoja nikamwambie mwenyekiti wa kijiji.
Kuna jinsi ilivyokuwa. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Ali Mbonye, ni nesi ni wa hapa kituo cha St. Joseph. Huyu mgonjwa Baraka nilimpokea mimi juzi usiku. Nilimpokea mimi daktari, mimi ndio nilikuwa kwenye zamu ya wodi hii na daktari naye nilikuwa naye. Alipokuja alikuwa na kati undi nyingi sana kichwani, mkononi pamoja na mguuni. Baada ya daktari kumwambia, basi tuingia tukule maina tukamstitch. Kama kati siliki alikuwa kama 10 kati 10, sababu kichwani ndio aliumia sana pamoja na mkononi, maana mkononi alikuwa na fracture. Kwa hiyo tukamstitch kwa juu, alafu akapigwa x-ray. Then tukamleta wodini. Lakini naamini kuanzia juzi hadi leo namshukuru Mungu nahisi maendeleo ni mazuri.
Sasa alipowakabidhi wale ng'ombe, hawa vijana wakaondoka na wale ng'ombe. Sasa baada ya hapo hakujua kilichoendelea. Baadaye kama saa moja moja usiku akakutana na mama mmoja akamwambia, kuna kijana mmoja nimemkuta amekufa, amepigwa hadi amekufa njiani Masai, nendeni mkamwangalie. Basi akaanza kupiga simu kuwaita watu, wakaja pale, wakaenda kumtafuta, hawakufanikiwa. Sisi tulipopigiwa simu imekuwa usiku sana, tukaondoka. Baadaye wakatuambia wamemuona. Kweli tumeenda kumkuta amepigwa na majeraha makubwa sana.
Tumepata taarifa kwamba ni kweli kwamba kuna miongoni mwa mfugaji mmoja amejeruhiwa na amelazwa katika hospitali kule Dumila. Kikubwa ni ombe tu kwamba bado jambo hili linashughulikiwa na jeshi la polisi, na niwahakikishie kwamba jambo hili halitajirudia tena, kwa sababu tulishakaa na hizi jamii zote mbili ambazo zinahasimiana kwa sasa. Lakini kikubwa ni kupambana kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ya malisho, na wote hawa, hizi jamii zote za wafugaji zinagombania kulisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninawaomba wana Kilosa kuendelea kuvumiliana, lakini wajue kwamba serikali ya wilaya tuko timamu, tuko vizuri, tunaendelea kushirikiana haswa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba waliofanya tukio hili wanachukuliwa hatua, na niwatoe wasiwasi kwamba jeshi la polisi halijachukua hatua. Ziko hatua ambazo tayari zimeshachukuliwa, hatuwezi kuzisema awali, lazima ukizisema mapema unaharibu upelelezi.